Na kunitafuta tena kwa bidii, na hakuweza kuja peke yake kuja kuniona, alimchukua pia mama, wakaja tukakaa na wao, na akaniambia, Mheshimiwa Aisha, nakupongeza sana kwa sababu ya ujasiri ambao uko nao. Na mimi nataka nikwambie, Kilifi ni tajiri, ni tajiri ya rasilimali, lakini ni masikini ya viongozi. Na alikuwa anasema ukweli, manake inadhihirika mpaka kesho. Kwa hivyo mimi yale maneno aliyozungumza, alisema yeye anafurahi sana kupigania sana rasilimali kama vile wenzangu walivyosema, hasa sana kwa uchumi wa watu wa Kilifi. Na akasema ya kwamba yeye ako Nairobi na anakuja huku Rabai nyumbani, na kuna mwingine anaitwa Dr. Francis Fondo Kalama ambaye Mzee Leslie alitaka nimtafute sana, na hawa wawili walikuwa wana champion masuala ya mnazi, na alikuwa anaonekana kwenye magazeti akiandika maneno ya uchumi ndani ya Kilifi, hakunyamaza. Hapo ndipo nilipojua kama kweli wewe ni kiongozi, ni kiongozi, si lazima uwe mwanasiasa ndio uwe kiongozi, kwa sababu tuna wanasiasa wengi hapa Kilifi County. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Tarero Kilifi haisikiki. Na nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa, George ametoka hapa, ni mmoja wao katika wale ambao mimi nawaenzi. Lakini cha kushangaza ni kwamba, na niipongeze, najua hawa watu wa magazeti wamenitafuta sana, na nataka niseme nawapongeza sana wale majaji watano kwa uamuzi wao, because from the onset Aisha was the only voice against BBI in Kilifi County, and it has come to pass. I have been vindicated. Na nataka niwaambie ndugu zangu, hii Kilifi County ina wasomi sana, na ndani ya uongozi tuna mawakili wanne wazito katika Kilifi County, wakiongozwa na gavana wetu, speaker wa County Assembly, Mheshimiwa Kamoti na seneta. Nataka niwaulize ndugu zangu, yani nyinyi hamkuwa mnaona chochote kizito kibaya cha kutumaliza sisi watu wa Kilifi? Jumwa stood very firm. Lakini nyinyi ndugu zangu ambao mnajiita Learned Friends na kina Justice Ngugi kuna kina Justice Ngugi kule, hamkuwa mna chochote cha kuambia hawa watu wa Kilifi isipokuwa kuambia pigieni BBI ina manufaa, Mheshimiwa Kamoti.
Message imefika mama.
Na nataka nisisitize wana DG, we should not take our people for granted. Mimi nataka niwaambie, wakati watu wanaangalia maswala, sisi tusiwe masycophants, tuangalie maswala kiukweli. Na nawaambia mimi sio kwamba nawakejeli, lakini leo nawauliza, hii Kilifi County nimesema hawa ndugu zangu wote ni mawakili. Leo mtu anataka kuwakilishwa kotini kama sheria tuisoma upside down, nani atakayekuchukua kama wakili? Hakuna. Tuangalieni sasa, BBI tumeambiwa haifai. Kwa hivyo turudi kwa wananchi, tushikane na Aisha Jumwa na wengine wote, tusimame kidete na tuambie wananchi ukweli na tusonge mbele tukiwa pamoja.
Sasa.
Kwa hivyo mimi nataka nisimame na kioni gago mino. Mimi am past that. Kushindwa shindwa kuambiwa ambiwa vineno vidogo vidogo nilipita. Nilipita sana huko, mimi niko mbali.
Haya.